Braden, si ulisema leo utaingia bustani na leo umekuja mapema kuliko kawaida.
Unajua Ashley, leo kichwa changu kimebeba maneno mengi sana. Unajua kijiji yote inazungumzia sisi watu wawili, mimi na Faima.
Lakini usijali, hayo ndo mambo ya kijiji. Ukipenda watasema, pia ukichukia watasema.
Unajua Ashley, hata Faima mwenyewe amebadilika sana, hata simuelewi. Hana tabasamu aliyokuwa nayo zamani. Upendo wake naona umepungua sana. Sijui nini mbaya na yeye, hata mimi sielewi kiukweli.
Hayo ndo mambo ya mapenzi. Mbembeleze.
Nitajitahidi, lakini ikishindikana nitafikiria cha kufanya. Hata nimechanganyikiwa kabisa, sijui cha kufanya kabisa. Nimechanganyikiwa kiukweli.
Hapana, usife roho mapema, ungali una muda.
Nitajaribu nione nitakutembelea.
Haya. Basi wacha mimi niendelee na safari zangu, nilikuwa naenda kumtembelea rafiki yangu kule.
Ni sawa Ashley, wewe tembea salama, sisi tutaonana siku nyingine.
Haya, si ubaki salama, endelea na shughuli zako.
Sawa.
Haya.
Asante kunitembelea.
Haya, karibu.
Haya.
Rafiki yangu, mambo?
Poa, sasa.
Poa, umeshindaje?
Salama, karibu.
Asante.
Habari ya utokako?
Salama, labda ya kwako.
Mi pia niko salama, nashukuru.
Faima rafiki yangu, mbona unaonekana dhaifu? Tena unalia.
Mai jamani, mi silii, niko tu sawa.
Haya. Faima, usinidanganye.
We ni rafiki yangu, siwezi kuficha chochote na unajua.
Ni sawa, nimekuelewa. Najua Braden amekukosea na amekukasirisha. Nimemuona leo akizunguka shambani akiwa kwenye wingi la mawazo.
Mai, nikuulize kitu.
Uliza.
Kwani mi ni mbaya?
Hapana.
Mbona wanakijiji wanatutenganisha? Mbona wivu wao unatutenganisha? Mara wanasema mimi ni mchawi, mara wanasema sijui Braden ameniroga. Si mapenzi yetu ni ya dhati tu. Sasa mbona waseme mambo kama hayo? Mi naumia, moyo wangu unaumia.
Usijali rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Usilie rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Usijali.
Kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa, kunywa. Ongeza. Ongeza ingine, ongeza. Kunywa.
Mimi naona kazi imeanza kunishika.
Unaweza kushika?
Imeanza kunishika.
Acha mchezo sasa wewe. Kunywa. Hata wasoda mkunywe, wapombe mkunywe tu.
Pombe tamu, pombe tamu.
Kunywa, kunywa kabisa.
Nasikianga umechizi, ni ukweli?
Acha zake sasa.
Kunyweni pombe. Nasikia ngo ni chizi.
Acha niwaambie, mmesikia hii?
Na uko kwa baa mzuri kama hii.
Ah, hii bado ni tamu sana.
Kweli nafaa pia mimi ni chizi. Kama ukichizi unaenda kwa baa mzuri iko fine. Watu wangu mko na mimi?
Kunyweni pombe, kunyweni pombe.
Mko hapa sisi wote.
Mbona ukunywe?
Haya, cheers, cheers. Nimelewa.
Kunywa. Mtu wangu kunywa, kunywa.
Enjoy.
Cheers, cheers, cheers.
Mimi
Wangu nikuulize, mimi nishalewa. Ukishapewa msichana kama huyu wewe unaweza mfanyia nini?
mimi nampeleka
Kila mtu ako na pombe.
Wewe muangalie kwanza ndio
bed
Kila mtu ako na pombe.
unijibu.
Sherehe ni kunywa na marafiki, unasikia? Hakuna kitu kingine, kunywa na marafiki kabisa.
Cheers. Haya bye.
Cheers. Cheers.
Lakini nyinyi pale vikamili.
Ati Braden amekosana na Faima.
Wacha.
Eh, achaneni na mambo ya watu nyinyi. Mapenzi yao si mchezo wenu wa kamari.
Wewe watu wa gani? Na mimi nimelewa.
Wewe hapana, la kielele yako hapa.
Mambo ya watu wa gani?
Utaenda nje.
Ah, acha hizo.
Onja, onja, onja.
Pewa kana basi pesa poa
Lakini huyu mrembo ako fine.
Hapana. Tulia, tulia, tulia kwanza.
Oi. Wewe angalia figa.
Hapana, mwachane na mambo ya watu.
Ah, walai mimi nikilewa niko sawa.
Wewe hasira.
Siwezi niambia.
Najua unawatetea. Kwa sababu ni rafiki zako.
Si ndio ni rafiki yangu, lazima nisimame naye.
Hapana, hatutaki wachaka katika kijiji chetu.
Mwambie ukweli.
Hatutaki.
Na waachane.
Rudi.
Ah.
Rudi.
Hatutaki. Enda.
Toka, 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 enda.
Enda salama, sisi tukunywe sherehe. Tukunywe.
Mimi hata nimeanza.
Sasa ende.
Nenda.
Enda.
Enda.
Enda sisi tunakupati.
Bakieni huko nyinyi.
Enda.
Wela.
Ay.
Wacha niende na
Waiter. Waiter.
Wacha niende na mzinga wangu.
Waiter amepotea.
Waita mwingine.
Bro, tunaenda na wewe.
Waiter.
Niende nyumbani. Mimi siachi bibi yangu.
Waiter.
Bibi yangu. Siachi bibi yangu. Hata nikilewa siwezi sahau bibi yangu.
Mimi nitalipa.
Mimi naenda. Enda.
Mimi nitalipa. Wewe unaenda. Waiter uko wapi? Hauna pesa.
Sina pesa mimi.
Wewe enda, mimi nitalipa. Acha ningoje waiter akuje nilipe na simu. Mimi pesa.
Ade, umepata nini?
Unajua Faima, moyo wangu hauna amani bila kukuona. Nataka kila muda nikuwe karibu na wewe. Faima, maneno ya kijiji hii imeanza kunivunja moyo.
Braden, najua mapenzi yetu kwao ni kama damu, na mimi nimechoka kupigana na kimbungi cha maneno yao.
Faima, niko na wazo. Naomba tuondoke katika hiki kijiji, tuhamie kijijini kwetu. Tuanzie upya mahali watu hawatatuhukumu.
Hii Braden, unajua hiki kijiji ndicho maisha yangu, lakini kama hiyo ndio njia pekee, mi niko tayari.
Braden, sasa tunaenda wapi? Unajua hii dunia ni kubwa, lakini mimi sijaitoka kwenye hiki kijiji cha Mwangaza.
Sijali Faimu. Tunaelekea kwa kijiji cha jirani hapo kinaitwa Kisima cha Amani. Kuna rafiki yangu huko hivyo anaitwa Sudi. Nina imani atatupokea. Usikuwe na wasiwasi.
Sawa, lakini uko na uhakika tukifika huko tutaishi kwa amani?
Nina uhakika kabisa Faimu, hata kama kijiji dunia nzima itatupinga, siwezi acha kukupenda. Nakupenda sana Faimu.
Sawa, asante.
Naomba tuendelee na safari. Sudi ndugu yangu.
Ah, Braden. Habari yako?
Salama kaka.
Nilidhani huwezi rudi huku tena. Karibu sana. Lakini huyu nani?
Huyu anaitwa Faimu. Ni mpenzi wangu. Tumekimbia kijiji chetu kwa sababu za hukumu za watu.
Karibuni sana. Lakini kisima cha amani hakina chuki wala wivu. Huku watu wanaishi kwa amani.
Jina lenyewe linanipa tumaini. Amani.
Alafu inaisha aje?
Twendeni niwaonyeshe.
Asante sana kaka.
Hasira, umemwona Braden na Pendo tangu jana usiku?
Hapana, nilisikia fununu kuwa walihama jana usiku. Kijiji kizima kingewaua na maneno. Hao walitoroka.
Eh? Wamekimbia?
Ndiyo, hawayuko tena.
Wa,
Hao ni binadamu pia, hawangevumilia mambo ya watu, ilibidi watoroke.
Ngoja, walikimbia. Nilijua mwanga hawezi kaa mahali pema.
We naye Manu, mbona unafurahia hivyo?
Hawacha waende, walikuwa wamenichosha. Kila siku mapenzi mapenzi, mbele yangu.
We naye jikaze pia upate mtu, ni nini mbaya?
Ashili, unasemaje hapo?
Pia wewe tafuta mtu.
Sawa, lakini Mimi shetani alinipita na miguu juu.
Pole.
Sasa tena unanicheka.
Sawa, jikaze utafute mtu, achana na mambo ya watu.
Sawa.
Kisima hiki kinaonekana kama cha kawaida, lakini mbona watu wanakiogopa sana? Wanakiogopa kama kinahifadhi roho za watu. Mbona sielewi?
Braden, unaamka kila siku mapema kuja hapa kisimani. Kuna nini?
Unajua siku hizi wanasikia maneno, sauti za ajabu zikitoka huku kisimani kila usiku.
Maneno gani?
Sauti za ajabu, sauti za mwanamke. Sijawahi elewa nini mbaya, sijui nini inaendelea katika kisima hiki.
Tuna Kiswahili.
Habari yenu wapenzi?
Salama.
Mko salama? Mimi pia niko salama, nashukuru.
Sana, namshukuru Mungu.
Zoea maisha ya kisima cha amani.
Ndiyo, lakini kuna mambo hatuyaelewi.
Mambo gani?
Watu mara mingi hata wakaribii kisima na pia hata wataki kutaja jina lake.
Miaka iliyopita mwanamke mmoja alijitosa ndani ya kisima hicho baada ya kupoteza mpenzi wake, na maji yakawa baridi zaidi, na watu wakaamini kwamba roho yake inaishi huko.
Maana zile sauti tulizokuwa tunazisikia.
Ndiyo, wanasema ni roho ya Nuru, binti aliyekufa kwa upendo ambayo ulikuwa umekataliwa.
Barua gani hii?
Imeandikwa na Fahima. Amesema kuwa wako salama. Wangependa siku moja warudi kijijini bila lawama.
Siku hiyo itakuja tu, kijiji mzima kitapata funzo.
Sawa.
Ilikuwaje wakaondoka kijijini hivyo?
Ilikuwa midomo ya wanakijiji.
Wanakijiji walikuwa wamekaza,
Hata mi sikuwaelewa, wanapenda kuongea sana.
ila wape muda tu watachoka, maana ni mambo ya dunia.
Ya, si hata tulishayazoea.
Na wewe unaendeleaje?
Mi naendelea vyema, labda wewe.
Mimi niko salama, nilikuwa naelekea huku kwa jirani angalau anisaidie mboga.
Sawa, haina mambo, bora twashukuru Mungu.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Salama.
Nimeamka salama.
Ndio, labda wewe.
Na mimi nimeamka salama. Na nadhani mko salama, mko vizuri. Kuna chochote mnahitaji hamkupata, mniambie nione vile nitafanya.
Ama mko sawa?
Kwa sawa, tunashukuru. Sudi, nimekaa chini nikafikiria, nataka kurudi Mwangaza katika kijiji chetu.
Naam. Umesema nini?
Nataka kurudi Mwangaza.
Rudia.
Nataka kurudi katika kijiji chetu.
Umerudi kichaa? Braden, wale watu walikukataa.
Lakini mara hii nataka nirudi kwa amani, si kwa vita.
Sitakuruhusu hata kidogo. Kumbuka wale watu walikukataa. Una kichaa? Uko sawa?
Lakini ninaamini roho ya nuru ilitusukuma hapa hivi kwa sababu ya ujumbe. Nataka tuwe mfano wa upendo usiokuwa na uoga.
Sikiliza. Mimi nataka tukubaliane kwa urahisi. Mimi sitakubaliana nawe hata kidogo. Unanisikiza?
Kumbuka ndugu yangu, naomba ujaribu kunielewa. Nimekuambia naenda kwa amani, sio kwa vita.
Kumbuka wale watu walikukataa. Una maana gani ukirudi? Utaonyesha nini wanakijiji?
Nimejua, lakini kumbuka sisi hatukuwa na makosa.
Mkiona hayo ndio maamuzi sawa, mimi nitawaruhusu. Nyinyi nendeni tu, ila msilie chochote.
Sisi tumeamua kuondoka, hata kama tunaenda kuteseka, acha tuende tukateseke pamoja,
Sawa, maamuzi ni yenu, bali msirudi mkaniambia, oh, ulituambia tusamehe mara nini. Sitakubaliana nalo hata kidogo.
Usijali ndugu yangu.
Haya, ni sawa, nendeni, mimi nimewaruhusu. Tokeni hata saa hii muende.
lakini sio kwa hasira.
Haya basi.
Tumeshukuru sana kwa kutuweka.